Kwa sababu wenzetu wanafikiri zaidi, wanajaribu kutafuta njia zaidi, wamefikia sehemu wanaonesha robot zuri lenye kiwango kinachofanana kwa asilimia kubwa na binadamu, na inawezekana ukamuoa na ukaishi naye kama mtu na mkewe. Ni kwa sababu watu wanafikiri hivi. Waafrika walikuwa hawana taaluma hiyo? Inawezekana walikuwa hawana, inawezekana walikuwa nayo, lakini propaganda imewafanya baadhi ya Waafrika wasifikie kwenye ndoto zao kwa kuacha mali asili yao na kukumbatia na kushangilia mali asili ya watu wengine na ndoto za watu wengine. Kati ya waasisi wa taifa la Tanzania, Mwalimu aliwahi kutoa mfano. Anaweza akaja mtu na kipande cha almasi kakichonga vizuri tu, akakufanya kwa kukudanganya, kwa kukuambia hichi ndo almasi nzuri, wewe ukampa almasi yako na ukachukua kipande cha chupa na ukakimbia unashangilia kama zuzu. Leo tumeona, tumesikia, na bahati nzuri waliosema hawawezi kushutumiwa au kulaumiwa, kwa sababu tunaamini wao ndio wana haki ya kuyasema hayo. Dawa zimekuwa sugu, maana yake zimeshindwa kutatua changamoto ipasavyo kwa baadhi ya watu wanaoishi na changamoto hizo. Maana yake nini? Kuna baadhi ya Waafrika, kuna baadhi ya raia wetu waliokuwa ndani ya taifa letu waliamini ni kitu bora, kimetengenezwa na mwanasayansi, kitu kizuri, kinaweza kikasaidia. Hatimaye kimegundulika kuwa kinaleta usugu. Tulikumbatia mfano wa almasi, tukaacha almasi zetu bora nzuri, na tukawa tunajifaragua kama mazuzu kwa kukumbatia vitu ambavyo havina maana. Lakini bahati nzuri wamesema wenyewe kuwa imejenga usugu, maana yake imeshindwa kufanya kwa ufanisi kinachostahiki kufanywa hivyo. Mitandao ya kijamii inadhihirisha, inathibitisha kuwa mali asili yetu, mila zetu, tamaduni zetu ni nguzo imara ya kutatua changamoto zetu na kutuweka sehemu salama. Na tuna kila sababu ya kujivunia 4A9. Tuna kila sababu ya kukwambia 4A9 ndiyo suluhisho na ndio njia bora. Hatukukatazi wala hatukulazimishi. Iko siku utajua kuwa ulichokuwa nacho ni chupa, na utarudi kwenye asili na suluhisho bora katika safari ya maisha. Leo muda mchache uliopita nilikuwa nikiongea na ndugu yangu alikuja kunitembelea muda ambao sio wa mimi kufanya kazi. Mazungumzo yake niliyaweka